Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa ile neema hii ambayo imekuwa juu yetu tena siku ya leo. Mpe kila mmoja Bwana wakati wa neno aweze kulifuatilia neno hili. Maana kwa neno Bwana tunapona. Kwa neno tunakombolewa. Kwa neno tunapata uzima, uzima milele kwa neno. Asante kwa sababu utalihuisha neno hili likatusaidie katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya somo lisemalo kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Luka sura ya 17 mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 27. Kitabu cha Luka sura 17 mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 27. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina. Gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Maandiko hapa yanazungumza jinsi itakavyokuwa siku ya mwana wa Adamu, siku ile Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, siku ile ambayo tunaitazamia wote kama kanisa. Maandiko yanasema kama ilivyokuwa siku ile ya Nuhu. Yesu kutoa maelezo haya ni baada ya kuwa anaulizwa sana maswali. Alikuwa anaulizwa maswali na watu wengi. Mafarisayo walikuwa wanamuuliza swali hilo hilo, wanafunzi wake walikuwa wanamuuliza swali hilo hilo, kwamba mambo yale aliyokuwa anaelezea yanayohusu ufalme wa Mungu, kwamba ni lini mambo hayo yatakuwa, ni lini ratiba hiyo itakapokamilika. Kwa sababu yeye kama ninavyo maandiko alikuja kuokoa ulimwengu, lakini akaelezea kwamba upo mwisho ambao unakuja. Haya ninayoelezea na kuhubiri, hatimaye kuna hitimisho lake litakuja. Yohana sura ile ya 3. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 17. Yohana sura 3 na mstari ule wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa anafanya alipokuwa anakwenda huko na huko akihubiri habari za ufalme wa Mungu ambao unakuja na kuelezea watu kwamba mwisho unakuja. Sasa wanafunzi Mafarisayo wakawa wana shauku ya kutaka kujua mambo hayo yatakuwa lini. Luka sura ya 17 mstari wa 20. Kitabu cha Luka sura ile ya 17 na mstari ule wa 20. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Au ni Mafarisayo walimuuliza hapo. Lakini wanafunzi wake nao pia walimuuliza. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ni nini dalili yake? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni Mtu asiwadanganye. Wakawa wanataka kujua dalili ni nini kabla ya kuja kwake kulinyakua kanisa, mwisho wa dunia ambao anazungumza ni nini? Alizungumza juu ya mambo mengi, kaelezea mambo mengi sana, dalili nyingi. Soma pale katika Mathayo sura ile 24 kuanzia mstari huo wa 3 hapo alipokuwa ameulizwa wanafunzi hapo, utaweza kuona mpaka mstari ule wa 14, kuanzia mstari wa 3 mpaka 14, hiyo Mathayo 24. Anaelezea tu jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa lingine. Anaelezea hapo mambo mengi, lakini anasema hayo yote bado bado. Lakini pia alielezea mahali pengine katika Mathayo kwamba kama vile vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, Mathayo 24 mstari wa 37 mpaka 39. Mathayo 24 37 mpaka 39. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Unajua Mungu katika nyakati zake hizi alizokuwa anazitenga kwa ajili ya kuhitimisha kipindi fulani, hakuna mahali ambapo Mungu aliwaambia watu tarehe na siku na saa na dakika. Lakini kama tunavyoweza kuona kwamba hata nyakati zetu hizi zilizotabiriwa, Mungu alichofanya ametupa tu zile dalili, zile dalili, kwa sababu kama angalikuwa ameelezea mwaka na mwezi na wiki na tarehe na saa, watu wangaliweza kuwa wanafiki. Kama tunavyojua wanadamu ni wanafiki, wangaliishi kwa kufanya mambo ya hovyo, alafu wanapojua kwamba siku imefika, kila mmoja angalijifanya mtu wa Mungu, kila mmoja angalijifanya anampenda Mungu. Kungekuwa na unafiki mwingi sana. Sasa Mungu hataki unafiki, wala haupokei unafiki. Anataka kila mtu aishi maisha yake halisi aliyoamua, aidha ya kumcha Mungu au ya kutokumcha Mungu. Ndio maana akaliacha jambo hilo kwamba kila mmoja yeye mwenyewe ataamua nafsini mwake. Lakini kama dalili, basi dalili tumepewa, tumeelezwa, na kwa sehemu tunaweza basi tukajiuliza, kwani siku za Nuhu ilikuwaje? Mpaka tunaambiwa kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Kwani wakati huo ilikuwaje? Nuhu ilikuwaje? Tunaweza tukarudi nyuma tukafuatilia kujua kama ilivyokuwa siku za Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Tumfuatilie huyu Nuhu. Tumfuatilie huyu Nuhu ambaye leo tunaambiwa kwa mfano ule ule wa siku za Nuhu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8, tuone ilikuwaje. Alafu tutaendelea kuangalia mistari mingine, mstari wa 11 mpaka 14, alafu pia mstari wa 17 mpaka 22. Tutahamia kwenye sura nyingine ya 7. Tunataka kufuatilia huyu Nuhu ambaye tunaambiwa kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu, sisi hatukuwepo, lakini maandiko yanaelezea kwa usahihi. Mwanzo sasa sura 6 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, kwa maana ya kwamba yeye alikuwa amejitofautisha na wengine ambao walikuwa wanaishi maisha hayo ya uovu. Mstari wa 11 mpaka 14 sasa. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba vya ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Mungu anamwelezea Nuhu, yeye ambaye alikuwa amepata neema machoni pake, jinsi ambavyo anakwenda kuiharibu dunia, na anamwagiza kwamba atengeneze safina. Safina ni meli kubwa ambayo aliagizwa Nuhu kuitengeneza, vipimo vyote na jinsi ya kuijenga hiyo safina. Mungu mwenyewe alitoa maelekezo. Ukisoma katika Biblia utaona jinsi ambavyo kuna maelekezo ambayo Mungu aliyatoa jinsi gani ya kuitengeneza hiyo safina. Lakini pia kulikuwa na maelekezo mengine ambayo Mungu aliyatoa kwamba wanyama wote wawili wawili, mume na mke, waingie ndani ya safina. Tuendelee kuangalia habari hiyo, mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 22. Hapa hapo Mwanzo sura 6 mstari wa 17 mpaka 22. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilicho duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe, na katika kila kilicho hai chenye mwili wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, wawe mume na mke, wawili wawili, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Mstari 21 mpaka 22. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu. Hivyo ndivyo alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Nuhu kusudi lililoko ndani ya moyo wake Mungu, kwamba anakwenda kuiharibu dunia, anakwenda kuleta gharika, na vyote vinavyoishi juu ya uso wa dunia, viumbe vinaenda kufa. Akamwambia atengeneze safina, naye akapewa ramani jinsi ya kuijenga, na kwamba ataingia humo na watoto wake tu wa kiume. Alikuwa na watoto watatu wa kiume, ataingia nao pamoja na wake zao, na katika viumbe vingine vyote wawili wawili, mume na mke. Biblia inasema ndivyo alivyofanya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyofanya huyo Nuhu, kwa maana ya kwamba maelekezo yote aliyopewa Aliyatimiza. Hakuna tofauti na wakati tulio nao. Mungu ametuelekeza, neno lake linaeleza jinsi ambavyo mwisho unakuja. Wanadamu wote watahukumiwa. Kabla ya hapo unyakuo unakuja. Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake, na kwamba wote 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 wajiandae, kila mtu ajiandae, unyakuo unakuja. Hakuna tofauti na taarifa aliyopewa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu aliambiwa atengeneze safina, ajiandae, ajiweke tayari. Tofauti tunayoiona hapa ni vile tu maandiko yanasema kwamba ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na maelekezo yote aliyoambiwa. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na vyote alivyoamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Hii ndio tofauti ya Nuhu na sisi leo. Unaweza kuona kwamba Nuhu alipata neema sana. Yaani Mungu akamweleza, akamwambia tengeneze safina, akaingia. Kwani sisi hatujaambiwa? Sisi hatujaambiwa? Tumeelezwa kwamba mwisho unakuja, Yesu anakuja, tengeneza safina, jiandae, unyakuo unakuja. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wanakula na kunywa, wakawa na habari nayo mambo yote. Watu wakawa wanaolewa na kuoa, hawajali, hawaelewi. Ndicho kitu kinachoendelea sasa, ndiyo hali iliyoko inayoendelea sasa, kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu. Mungu ameeleza kila kitu, ametupatia ramani yote, hakuna siri tuliyofichwa, mambo yote tumeambiwa, itupasavyo kuenenda tumejulishwa. Lakini kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, watu wakawa wanakula na kunywa, hawajali, wanaendelea na mambo yao, hawajali. Mwanzo sura 7 mstari wa 15 mpaka 16. Mwanzo sura 7 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 16. Waliingia katika safina alimo Nuhu, au ni wanyama. Waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Nataka uangalie vizuri hapo. Bwana akamfungia Nuhu kwenye safina. Hakufunga mwanadamu, hakufunga Nuhu. Aliyefunga ni nani? Aliyefunga ni nani? Unajua kwa nini Mungu alifunga mwenyewe? Mungu alifunga mwenyewe na Nuhu, kama jinsi ambavyo Mungu alifunga, hakujua amefunga namna gani, wala hakuelewa loki iko wapi, mlango wa kutokea sasa ni wapi, kwa sababu muda mfupi mvua ilianza kunyesha kama Mungu alivyosema. Madirisha mbinguni yakafunguliwa, chemichemi zote zikafunguliwa, maji yakaanza kujaa juu ya uso wa nchi. Kabla ya hapo watu walikuwa wanamcheka Nuhu kwa sababu anajenga meli nchi kavu. Maana huwa tunajua kwamba meli huwa zinajengwa pembezoni aidha mwa ziwa au mito mikubwa au baharini, bandarini, ili meli hiyo ikishakamilika inaingizwa majini ianze kufanya kazi, si ndio? Safari hii ikawa ni tofauti. Meli inatengenezwa kama hapa tulipo hapa kwetu Mtu anajenga limeli hivi, watu watamwelewa huyo? Unamwona mtu anajenga meli nchi kavu, na ni lidude likubwa ambalo huwezi kulihamisha, labda kwamba utalibeba alafu uende nalo baharini. Analijenga nchi kavu, mahali ambapo si karibu na bahari, sio karibu na ziwa, wala sio karibu na maji. Mtu anajenga meli. Watu walimwelewa huyo? Hawakumwelewa. Alikuwa anaonekana chizi fulani hivi, maana anafanya vitu ambavyo mtu mwenye akili hawezi kuelewa. Unawezaje kujenga meli hapa? Nina uhakika Nuhu alikuwa wafichi, kwa sababu alikuwa ni nabii. Alikuwa anawaeleza kwamba jamani, iko gharika inakuja, maana Mungu ameniambia kwamba amechoshwa na udhalimu unaofanywa na wanadamu, ameghairi, na sasa kuna gharika inakuja ambayo itaua kila chenye pumzi juu ya uso wa dunia. Kama kuchekwa, Nuhu alichekwa sana. Watu walimdharau sana. Watu walimuona kabisa kwamba hamnazo. Anawezaje kutengeneza meli juu ya nchi kavu? Ndivyo ilivyo leo, kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, leo wako watu ambao watakuwa wanautafuta uso wa Mungu. Wako watu ambao watakuwa wanafunga, wanaomba, na watu watakuwa wanawacheka sana, wanawadharau sana. Wanaonekana huyu mtu nafikiri hana kazi za kufanya, ndio maana ni mtu wa kanisani kanisani tu, mtu wa kuombaomba. Nafikiri hana kazi, hayuko bize kama mimi nilivyo bize. Mtu aliye bize hawezi kuwa na muda wa kwenda kanisani, eti si maombi, eti si nini. Unaonekana hamnazo. Ni swala la muda. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la muda, kama ilivyokuwa siku za nani? Za Nuhu. Mungu akafunga mwenyewe ile safina, kwa sababu mvua ilipokuja maji yakaanza kujaa juu ya uso wa nchi, kina kikaanza kuchukua hatua. Wako watu baadaye wakasema, nafikiri sasa tukimbilie kwenye ile safina, ile meli anayojenga Nuhu ile. Kwanza tulisikia akieleza kwamba kuna gharika inakuja, bila shaka lile gharika ndio hili. Yale maneno ya yule mtu nafikiri ndio haya. Hebu tukimbie na sisi, twende pale na sisi tukajiponye, tukaingie. Wakakuta safina imefanya nini? Imefungwa. Wale watu walisumbua, waliigonga gonga ile safina. Nuhu, tufungulie, mimi ni fulani Nuhu, hebu fungua nisaidie tu mara moja hii, nifungulie. Na akawa anasikia sauti za watu anaowajua, wengine jamaa zake, wengine rafiki zake. Nuhu kama mwanadamu alikuwa na huruma, alikuwa na huruma na kabisa kabisa nia ya kufungua ili wengine waingie alikuwa nayo. Lakini aliyefunga ni nani? Aliyefunga ni nani? Hakuweza kufungua, na hakukuwa na namna nyingine yoyote ile. Mungu aliyokusudia kwamba walioingia wameingia na waliobaki wamebaki, ikawa hivyo. Hakuna mwingine alipona zaidi ya wale wachache, Nuhu na mke wake, vijana wake wa kiume watatu na wake zao watatu. Jumla wangapi? Watu wanane. Watu wanane tu katika ulimwengu huo wa mwanzo ndio waliopona. Watu wengine wote wote walikufa, walipotea, walikufa. Sikiliza ndugu yangu nikwambie, Mungu hana hasara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana hasara. Anaumba mwenyewe, anafuta mwenyewe, akaumba tena mwenyewe, akawaongeza tena watu mwenyewe. Kwa hiyo ana uwezo wa kufuta Na tena ana uwezo wa kufanya upya. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kufanya upya. Mwenye hasara ni sisi. Sisi tutakaobaki ndio wenye hasara. Sisi tutakaopotea ndio hasara. Wewe ndio mwenye hasara. Mimi ndio mwenye hasara. Kwa hiyo maneno haya Mungu anapozungumza ni kwa sababu tu ya upendo wake. Angeweza kuacha kabisa wala asitueleze. Lakini kwa sababu ni Mungu anayetupenda, bado ametupa habari, bado ametupa maonyo, bado anapenda sisi tuweze kujiandaa, tujiweke tayari, asiwepo yoyote atakayepotea kwa sababu ya ujinga wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mahali pengine Yesu anasema kadhalika, kama ilivyokuwa siku za Lutu. Siku za Lutu nazo watu walikuwa wanakula, wanakunywa. Luka sura 17. Luka sura 17 mstari wa 28 mpaka 30. Luka sura ya 17 mstari wa 28 mpaka 30. Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikaangamizwa wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Unajua Lutu yeye naye alipata neema machoni pa Mungu. Uovu uliongezeka sana katika nchi ya Sodoma na Gomora, hata kukawa na ulawiti ambao haujawahi kutokea nyakati hizo. Biblia inasema kwamba Mungu akaona kwamba uovu umeongezeka sana, akatuma malaika wawili waende wakafuatilie mambo yaliyokuwa yanaendelea Sodoma na Gomora. Malaika wakaenda pale kwenda kuangalia uovu uliokuwa unaendelea katika miji hiyo ya Sodoma na Gomora, ili Mungu ajue kwamba uovu ule uliomfikiria ndivyo ilivyo au la. Malaika wale walipokwenda katika mji ule wa Sodoma, walikuwa wanaonekana tu ni kama watu wageni. Lutu akawakaribisha nyumbani kwake, maana ilikuwa ni jioni sana, giza linaingia. Akaona wageni wale wanapita pale, akawatambua kwamba ni wageni, akawakaribisha, mabwana, njoni nyumbani mwangu, njoni mjihifadhi, kesho mtaondoka hapa na nini. Wale watu wakabisha, lakini baadaye wakakubali, wakaja wakaingia nyumbani mwa Lutu. Lakini giza lilipoingia, wenyeji wa mji ule ambao walikuwa ni watu waovu sana, Biblia inasema vijana kwa wazee. Njoo uone jinsi ambavyo ulimwengu huo ulikuwa umeharibika kiasi kwamba uovu ulikuwa ni kitu cha kawaida. Vijana na wazee wote wakaenda wakaizunguka nyumba ya Lutu. Wakamwambia Lutu, tumeona kuna wageni wameingia hapa, tunawataka hao. Na hawakujua kwamba wageni wale walikuwa ni malaika. Kwa hiyo wakaenda wakataka wageni wale watolewe ili na wenyewe wawalawiti wale wageni. Lutu akasema, mabwana zangu, sikilizeni, hawa ni wageni ambao wamekuja chini ya dari langu, msifanye namna hiyo. Lakini ninao mabinti wawili humu ndani nyumbani mwa binti zangu ambao hawajui hata mume, basi nitawatoa hao, muwatendee mnavyotaka, lakini sio wageni hawa. Wale watu walikuwa waovu. Uovu sio kwa kawaida. Wakasema, yani wewe mtu ambaye umekuja hapa hali ya ugeni unataka kutuhukumu sisi? Sasa tutakufanya vibaya wewe mwenyewe. Hey. Wale malaika walichofanya kwa uwezo walio nao, wakamshika Lutu wakamuingiza ndani. Alafu wakawapiga wale watu upofu wasione mlango. Wakahangaika wanatafuta mlango, wakachoka, wakaondoka. Huku nyuma Wale watu ndio wakaongea na Lutu, akamwambia sikiliza, tumetumwa na Mungu kuja kuharibu mji huu, maovu yake yamezidi. Sasa sikiliza, kama unaye mtu yeyote hapa, ndugu yako, labda ni mkweo au wanao, binti zako, au yeyote yule, hebu waambie watu watoke, tena wasichelewe, maana sisi tutapaharibu mahali hapa. Kilio chake kimezidi mbele za Mungu. Mwanzo sura 19. Mwanzo sura 19 mstari wa 12 mpaka 17. Mwanzo 19 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 17. Basi wale watu, yani wale malaika, wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze. Wakweze. Lutu alikuwa na binti zake wawili wameolewa. Sasa ameenda kuongea na waume waume wale wa mabinti zake. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezae machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Unaona upendo wa Mungu. Wakatuma malaika hao na wakaenda wakampasha habari Lutu. Biblia inasema Lutu akakawia kawia, akajaribu kuambia wakweze pale kwamba jamani, kuna malaika kabisa wamekuja hapa kuleta habari, Mungu atapaharibu mahali hapa, tokeni. Ikawa kama achezae machoni pa wakweze, kama ilivyokuwa siku za Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa siku za Lutu, hali kadhalika ndiyo inayoendelea leo. Watumishi wa Mungu watahubiri, watumishi wa Mungu watafundisha, watumishi wa Mungu watajaribu kuwafunulia watu wajue kila kitu kinachoendelea, ni mambo gani yanayokuja, mambo gani yatatokea, na kwamba kila mmoja sasa ni wakati wa kujiponya nafsi yake, maana wakati umekaribia. Ni kama achezae mbele za watu. Hiyo ndio hali inayoendelea sasa hivi. Hata waambie watu Yesu anarudi, ni kama wachezao mbele za watu. Mpaka walio ndani ya kanisa, jamani, njoni tuombe, njoni tujiweke tayari, huu ni wakati mbaya, hebu usilale, wakati umekaribia, angalia mambo yanavyokwenda. Watumishi hawa ni kama wachezao mbele za watu, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Ndugu zangu, maneno haya yanatimia, maana ni maneno ambayo Yesu aliyasema. Ni yeye aliyasema kwa kinywa chake, kama tulivyoangalia katika maandiko hayo. Ni yeye aliyesema kwa kinywa chake, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Watu wanakula na kunywa. Sasa hivi watu wanakula na kunywa, watu wanauza na kununua kama kawaida. Unajua, Usipoelewa unasema mimi nafikiri ngoja nisubiri kabisa nitakapoona, nafikiri Mungu ataleta ishara fulani. Amesema watu watakuwa wanakula na kunywa. Yaani maisha, kila kitu kitaonekana kipo kawaida. Siku hiyo hakutakuwa na ishara yoyote wala dalili yoyote, wala mwezi huo hakutakuwa na ishara yoyote wala dalili yoyote, wala hiyo siku hakutakuwa na chochote kisichokuwa cha kawaida. Watu watakuwa wanakula na kunywa kama kawaida. Watu watakuwa wanaoa na kuolewa kama kawaida. Watu wataenda kazini kama kawaida. Wengine sio watakuwa wapi, kila kitu kitakwenda kama kawaida. Maana Bwana atakuja kama mwivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba yeye atakuja kama mwivi, na kama mwivi angalijua siku ambayo ataibiwa, maandiko yanasema kwamba asingalilala usingizi. Mathayo sura 24. Mathayo 24 mstari wa 32 mpaka 33. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 32 mpaka mstari ule wa 33. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Mtini huko mti unaitwa mtini na matunda yake yanaitwa tini. Sasa huo mti huo Yesu anasema tujifunze. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Sasa kama tulivyojifunza kwamba kuna dalili zile zimetajwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Tumeziangalia zile dalili katika Biblia. Lakini iko dalili moja inaitwa dalili kuu. Dalili kuu. Maana kuna matetesi ya vita na vita, si watu wenye kujipenda wenyewe, watapenda fedha, si watapenda nini, sawa. Lakini iko hiyo moja inayoitwa dalili kuu. Dalili kuu ambayo tutakapoiona hiyo, zingine zote ni kama zilikuwa zinatangulia. Hiyo ni ya mwisho kabisa. Mathayo sura ya 24, pale Yesu alikuwa anazielezea hizo dalili. Miongoni mwa hizo dalili sasa, tuanzie mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 15. Mathayo 24, dalili kuu ni ya mstari wa 15, lakini tuanzie mstari wa 14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Biblia inasema kwamba kuwa ushuhuda, sio watu wote waokoke. Injili itahubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda. Yaani asiwepo mtu ambaye atakuwa na udhuru kwamba mimi sikusikia. Ameshuhudiwa, lakini yeye mwenyewe hakuwa tayari. Kwa hiyo injili itahubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa kabla mstari wa 15, tayari injili sasa hivi imehubiriwa ulimwenguni mote. Hakuna taifa leo duniani ambalo halijahubiriwa injili. Zamani kulikuwa na nchi ambazo walikuwa wanasema hazijafikiwa na injili. Hazijafikiwa na injili. Lakini sasa hakuna nchi ambayo haijafikiwa na injili. Maana injili sasa iko kwenye mitandao ulimwenguni mote. Hata nchi zile ambazo walipiga marufuku injili isihubiriwe huko, Huko nako injili imefika. Bwana Yesu asifiwe. Tunao kwa mfano injili ilipigwa marufuku nchi za Arabuni, kwa mfano kule Saudia. Lakini sisi wenyewe hapa Eklesia tunao watu wanaotufuatilia kutokea Saudia, wanatufuatilia kwenye mtandao. Mungu anataka tu kutuonyesha sisi tuwe na ufahamu, tuwe na maarifa kwamba hata kule ambako injili ilikuwa ifiki, injili imekwisha kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuwe na ushuhuda kwamba hata ninyi Eklesia wako watu ambao wanaofuatilia kutoka Saudia. Bwana Yesu asifiwe. Iwe dalili na ishara na hitimisho kwamba sasa injili imekwisha kuhubiriwa ulimwenguni kote. Haleluya. Kulikuwa na nchi za kikomunisti, hizo nazo zilikuwa haziruhusu injili kuhubiriwa. Nchi kama Urusi, nchi kama China. Oh, huko gospel sasa hivi kama kawaida. Wako watu wa Mungu huko nako wanalitia jina la Yesu. Ukienda Urusi kuna watu leo wanalitia jina la Yesu. Ukienda China ambao hawaamini kwamba kuna Mungu duniani, huko nako wako watu wanalitia jina la Yesu. Oh, injili imekwisha kuhubiriwa ulimwenguni kote katika jina la Yesu. Na ndivyo maandiko yanavyosema hapa. Ndivyo maandiko yanavyoyaona hapa, yakisema kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa sikiliza mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hili likawa limekaa hapa kama fumbo fulani hivi ambalo sio rahisi kwa juu juu kafahamu. Utakapoliona chukizo la uharibifu ndio nini? Lile lililonenwa na nabii Daniel ndio nini? Ndio kitu gani hichi? Tuone kwanza hilo andiko ambalo nabii Daniel alilinena katika kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 27. Daniel 9:27. Daniel 9:27. Maandiko hapo yananena. Daniel 9:27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Sasa hili chukizo la uharibifu ambalo linanenwa hapa linahusiana na mahali pale ambapo palikuwa pamejengwa hekalu la Mfalme Sulemani katika mji wa Yerusalemu. Lile hekalu la Mfalme Sulemani lilikuja kuvunjwa wakati ule na Nebukadreza, akachukua na vyombo vilivyokuwa ndani yake, akavichukua akavipeleka nyumbani kwake. Miongoni mwa wafalme ambao walifuata watoto wa Nebukadreza kama sikosei, yeye tena ndiye ambaye alikuja kuamuru kwamba lile hekalu lijengwe tena. Lakini kuna miaka mingi ambayo imepita hapa katikati. Eneo hilo ambalo kulikuwa na hekalu la Mfalme Suleiman, mambo mengi yamefanyika hapo. Maana sasa Likawa ni eneo lililokuwa maarufu sana. Ndilo eneo hilo hilo ambalo pia Yesu aliingia humo, akaelezea jinsi ambavyo jengo lile litabomolewa na hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Ni hapo hapo. Lakini pakaja pakabomolewa tena wakati mwingine. Pakatumika sana na ibada za namna nyingi mahali hapo. Na hata hivi tunavyoongea sasa hivi, mahali hapo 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 sasa hivi pamejengwa msikiti. Niseme hivi, kwa sababu ya umaalumu uliokuwepo katika eneo hilo ambalo lilikuwa ni takatifu tangu wakati wa Agano la Kale palipojengwa hekalu hilo la Mfalme Suleiman, pakawa ni mahali patakatifu na palikuwa na patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo historia yake, hata baada ya hekalu hilo kubomolewa na kuvunjwa, bado shetani naye akawa anatafuta kufanya mambo yake yaonekane ni patakatifu kwenye mahali hapo hapo. Na nimefuatilia nikaona pia, kwa mfano, wakati tulio nao sasa hivi, eneo hilo hilo ndilo eneo lililo maarufu na linashika nafasi ya pili kwa umaarufu katika dini ya Waislamu, baada ya huo mji wao ulio maarufu zaidi sasa hivi ambao unakwenda kuhiji wa Maka. Mji mwingine na mahali pengine panapofuata kwa umaarufu na wanakwenda kuhiji hata sasa ni kwenye hekalu hilo lililoko Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunavyozungumza, hilo eneo lina umaarufu wa Wayahudi. Wayahudi mahali hapo ni maarufu sana kwa sababu historia hiyo inayokueleza ya hekalu la Suleiman. Hata wakati wa Yesu mahali hapo kuna umaarufu wake pia, kwa sababu hata Yesu mahali hapo alipatumia, na hata sasa mahali hapo kuna umaarufu mwingine tena, kwa sababu Waislamu ni mahali patakatifu baada ya Maka, na wanapotumia kuhiji, na upo msikiti hapo hivi leo tunavyoongea. Na nilikuwa ninasoma habari zake kwamba wanaamini kwamba mtume wao hapo ndipo alipochukuliwa kutokea pale kwenda mbinguni. Hebu waza umaarufu huo ulioko upande wa pili sasa. Lakini sasa sikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Wayahudi bado wanapadai pale mahali kwamba kwa historia pale ni mahali ambapo baba zao na babu zao walikuwa wanapatumia pale kwa ibada. Kwa hiyo hata sasa shauri lao kubwa lilo nalo ni kwamba wanataka kujenga tena pale hekalu la Kiyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kujenga hekalu la Kiyahudi hapo, lazima kwanza wabomoe na waharibu kile ambacho kipo pale sasa wakati huu. Na pale kuna msikiti. Ule msikiti unaitwaje? Unaitwa, ili jina ni gumu kidogo, lakini ni Al-Aqsa. Al-Aqsa. Lipo huo msikiti hivi tunavyoongea sasa hivi, watu wako hapo wanafanya ibada. Unaitwa Al-Aqsa. A L, alafu kuna nafasi kidogo A Q S A. Watu wa mitandao unaweza kwa Google utapata story yote hii inayokueleza. Google tu hapo, andika Al-Aqsa, utapata hiyo historia. Kuna msikiti huko hapo. Wayahudi wameazimia siku nyingi, miaka mingi, kwamba pale Lazima warudi, ni eneo la mababu zao, lazima warudi wajenge tena hekalu la Kiyahudi hapo. Lakini Biblia ndiyo hii ambayo inazungumza hapo mahali kwamba ni mahali ambapo panaitwa Al-Aqsa kama jina hilo lilivyo, lakini Yesu anasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, mahali hapa, huo msikiti ambao no, hilo hekalu ambao watajenga Wayahudi, hekalu hilo hilo ndilo atakalolitumia mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Wayahudi wameshakusanya vifaa vya ujenzi wa hilo hekalu. Sasa hivi vifaa, kila kitu kipo. Kinachosubiriwa ni kwamba wabomoe pale, wajenge hekalu. Wanabomoaje mahali maarufu namna hiyo panaposhika nafasi ya pili katika dini ya Uislamu na pana msikiti, ili wao wajenge hekalu la Kiyahudi? Bwana Yesu asifiwe. Kinachoendelea sasa, kwa sababu ni unabii ambao uko katika maandiko na neno hilo lazima litimie. Na Yesu akasema mtakapoona hilo chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, mjue kwamba kila kitu ni tayari. Sasa hivi kuna vita inayoendelea kati ya nchi za Kiarabu na taifa la Israeli. Na ukiangalia hivyo unaweza kuona kwamba ni vita tu ya kawaida tu, kwamba watu wameshindwa kuelewana kama historia yao jinsi ilivyo, kwa hiyo wanapigana kama historia jinsi ilivyo. Na ilianza kama vile ni Israeli na Hamas wa Palestina hawa, ambao mara ya mwisho kabisa wameivamia Israeli kivita, na ndipo vita ilipoanzia hapo. Na baada ya hapo Israeli wameanza kulipa kisasi, wamelipa kisasi, dunia yote inapiga kelele, mpaka Waisraeli wenyewe wanaandamana ili kwamba vita hivyo vikome, kuwa na maelewano, lakini jambo hilo limeshindikana. Huyu waziri mkuu amesema hamna, hawa watu lazima tuwakomeshe kabisa, maana wamezoea, wanakuja wanaondoka, wanakuja, safari tunawafuta kabisa. Vita vimeendelea sasa, na nchi zingine za Kiarabu zimeingia, wamesema hapana, enough is enough. Huyu mtu kwa nini anawaua ndugu zetu? Kwana vikundi vingine vya Kiarabu wameanzisha na wao vita. Huku ilikuwa inaonekana ni Hamas, sasa hivi kuna hao Hezbollah wanatokea Lebanoni, na wao wameingia, wameshaingia sasa hivi na Iran. Fuatilieni, fuatilieni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hivi vita vinaingia, Israeli naye ameenda amepiga mji fulani hivi Lebanoni huko, kumbe pale alipopiga ni kituo cha Warusi, ni Syria, kule ni Syria, kuna kituo cha Warusi pale. Lakini alisema kwamba Iran anapitisha huko misaada inayowaendea hao magaidi wa Hezbollah hawa ambao wanafanya vita na mimi. Kwa hiyo amepitishia kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo akasema ameziona ndege zimebeba vifaa vimeenda kutua kule, lakini vinapita underground hivyo zinaendea wale wale watu ambao wanapigana nao. Yeye ameenda kule kule Syria amepiga. Pale alipopiga ni kituo cha Warusi. Warusi na wao wamesema ala, huyu jamaa anakuja anapiga mpaka kwetu. Na wao wanajiandaa. Na Irani wamesema wako tayari kijeshi, hawababaishwi wala watishwi na yeyote yule. Na kuna ushabiki ambao unaendelea huko nje, watu wanashangilia kwamba sasa hivi Israeli wamepata mbabe. Ndugu zangu, kinachoendelea, ule msikiti unaenda kuvunjwa. Pale tulipoambiwa kwamba mkiona chukizo la uharibifu limesimama, kwa sababu hawa watu wote wanaungana sasa, wanataka kupigana na Israeli. Israeli atakachofanya ili kuwaudhi na kuonyesha kwamba sasa, kama wanasema ukimwaga ugali wewe unamwaga nini? Unamwaga mboga. Anaenda kupiga, anaenda kubomoa pale. Kitakachotokea, hili swala sasa litakuwa ni swala linalohusiana na imani.
Maana ni mahali ambapo panaaminiwa si tu na Waarabu, lakini panaaminiwa na watu wa imani hiyo ulimwenguni kote. Wanaenda kuungana. Kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. Sisi tunachoangalia ni kwamba tumeambiwa kwamba tukiona pale mahali pameguswa, wakati fujo hizo zinaendelea za huku na huku, oh, kanisa limeshanyakuliwa siku nyingi. Hizo fujo kanisa halitashuhudia. Nakwambia hivi, hiyo vurugu itakayokuwa inaendelea pale na ulimwengu wote utakapokuwa umekuja juu kwamba kwa nini imekuwaje, watu wote dunia yote inafuatilia mambo ya Mashariki ya Kati. Ndugu yangu, kama ulikuwa hujawa tayari, wewe utabakia kama shabiki wa hiyo vita. Kanisa limeshaondoka. Kwa sababu vurugu hiyo inaipeleka dunia kwenye kipindi cha dhiki kuu. Hiyo fujo ambayo inakwenda kuanza muda sio mrefu sana, ndiyo inakwenda kuunga moja kwa moja na dhiki kuu humo, lakini kanisa halitakuwepo. Mwenye masikio na asikie. Ulikuwa hujui, hufuatilii mambo yanayoendelea huko, fuatilia, lakini la msingi sio kufuatilia. La msingi ni wewe kujiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alisema kwamba atafanya, ni kweli, haitajulikana ni lini, haitajulikana tarehe na saa na wakati, kama vile mwivi ajavyo ndivyo atakavyokuja, lakini tumepewa dalili. Na yeye akasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pale, mjue. Maana kwanza anasema injili itahubiriwa ulimwenguni mote. Hilo limekwisha kutimia. Injili imekwisha kuhubiriwa katika mataifa yote, hata yale ambayo serikali zao zilipiga marufuku, injili huko imeshaingia. Kuna watu wengi tu wameokoka huko, tena kwa underground churches, makanisa ya chini kwa chini, makanisa ya siri, lakini kuna watu wameokoka huko, wako China leo kuna Wakristo wengi sana ambao wanaabudu katika makanisa ya siri. Kule wanapeana kurasa za Biblia. Lakini nafikiri sasa hivi kwa teknolojia ambayo imeshaingia hii sasa hivi ya utandawazi na internet na simu, watu unakuwa na Bible yako kwenye simu, kwani mtu atajua? Ukiwa na Biblia leo kwenye simu yako, kuna mtu atafahamu? Injili inahubiriwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunavyoongea kuna vita vinaendelea. Kuna vita vinaendelea, na ukitaka unaingia kwenye mtandao unapata update. Unapata kujua kwamba leo kitu gani imekuwaje leo katika hiyo vita, matukio gani yametokea leo. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba muda umeisha. Mwenye masikio na asikie, mwenye kujiandaa na ajiandae, mwenye kuona bado anao muda wa kufanya mambo yake huyo na aendelee. Lakini mimi kama mchungaji wako nimeshakwambia, mimi kama mtumishi wako nimeshakueleza kwamba wakati umekwisha. Hivi ninavyoongea, Warusi wako upande wa Iran, Waamerika wako upande wa Israeli, na mataifa yanajipambanua kwa namna hiyo kwamba nani uko upande gani, nani anamuunga mkono nani, lakini hali halisi ilivyo ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo yote Yesu alieleza wakati alipoulizwa juu ya mambo haya kwamba yatatokea lini na ni nini dalili za haya kutokea, akayaelezea haya, lakini akatoa na hitimisho kwamba watu wafanye nini. Mathayo sura 24. Mathayo sura 24 mstari wa 42 mpaka mstari ule wa 44. Mathayo 24 mstari ule wa 42 mpaka 44. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Mwana wa Adamu yuaja katika saa msiyodhani, katika wakati usiotarajiwa. Maana watu watakuwa wanakula na kunywa kama kawaida, jua litachomoza siku hiyo kama kawaida, na litakuwa linakwenda kuzama kama kawaida. Watu watakuwa wanaoa na kuolewa kama kawaida. Watu watakwenda kazini, mashambani, kwenye shughuli zao za biashara, kila kitu kitaonekana kipo kawaida. Ndipo Bwana atakapokuja kama mwivi. Wale waliojiweka tayari wataondoka na Bwana, wengine wote watabaki. Wengine wote watabaki. Na utakapobaki usidhani kwamba kutakuwa na maisha kama hayo unayoona sasa hivi, kwamba kutakuwa kama hivi, unakuja kanisani, biashara kanisani itakuwa imeisha. Maana Yesu amelichukua kanisa lake. Roho Mtakatifu ambaye yuko sasa anazuia mpinga Kristo, anamdhibiti mpinga Kristo. Roho Mtakatifu na yeye anaondoka na kanisa lake. Atakaye kuwepo duniani anatawala wakati huo atakuwa ni shetani mwenyewe. Ole wao wale waliokuwa wanalitia jina la Yesu ambao watabaki duniani, maana Yesu atakuwa hayuko tena, wala kanisa lake haliko tena, wala Roho Mtakatifu msaidizi hayuko tena. Watabakia tu watu walio waovu. Na kama jinsi ambavyo Mungu ametueleza na kutusisitiza sana, kama jinsi ambavyo alimwambia Nuhu atengeneze safina, akampa na vipimo, akampa na maelekezo yote, na ndivyo alivyofanya Nuhu. Leo Nuhu ni wewe. Leo Nuhu ni wewe. Mungu anakupa maelekezo yote. Mungu anakueleza kila analolihitaji ili liweze kufanyika. Uingie safinani mapema kabla mvua haijaja, kabla gharika halijaja. Nuhu alisikia maonyo hayo. Nuhu alikaa kwenye hayo maelekezo, akafanya mambo yote sasa na jinsi alivyoelekezwa. Sasa kazi ni kwako, kazi ni kwetu. Je, tutakaa katika maelekezo ya Bwana tukisubiri kuja kwake, tukiwa tumejiweka tayari kumlaki mawinguni? Ole wao watakaobaki, watakaoachwa. Ibada ijayo tutajifunza watakaobaki, kipindi kinachoitwa kipindi cha dhiki kuu. Baada ya Yesu kulichukua kanisa, kuna kija kipindi kinaitwa dhiki kuu. Leo watu wamekaa mkao wa kupoa, hawaelewi, hawasikii, hawaelewi. Ni kwa sababu hawajui baada ya kanisa kunyakuliwa kitu gani kinafata. Wengine wanafikiri kwamba wataendelea kuabudu. Utamwabudu nani? Mungu atakuwa ameshalifunga kanisa lake. Mungu atakuwa ameshazifunga ibada zake duniani. Majira haya ya mataifa, majira ya neema yatakuwa yamefungwa. Kipindi cha neema, kipindi cha mataifa kitakuwa kimefungwa. Hakuna wokovu tena. Walionyakuliwa wamenyakuliwa, watakaobakia ni kipindi cha dhiki kuu. Kwa neema ya Mungu tutajifunza habari hizo siku zijazo. Lakini leo hebu tafakari, ikiwa wewe utaachwa na utabaki na shetani hapa duniani, mwisho wake utakuwaje? Umekaa siku zote hizo unasema umeokoka, umekaa siku zote unasema umejikana nafsi yako, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, halafu unakuja kuachwa kwa sababu tu ya uzembe, kwa sababu tu ya udanganyifu ambao unaambatana na wewe katika maisha yako. Unadanganywa kwa vitu vidogo sana, unadanganywa na vitu ambavyo ni dhambi, ni uovu. Ni jambo gani hilo ambalo wewe unaona kwamba huwezi kuachana nalo, hauko tayari kuliacha na uko tayari kuachwa na Yesu duniani? Uko tayari ubaki kipindi cha dhiki kuu? Ni nini? Ni uzinzi? Ni uasherati? Ni ulevi? Ni nini? Ni jambo gani hilo? Ndugu yangu, kama kuna wakati ambao inakupasa kunyenyekea na kutafuta uso wa Mungu Na kuwa tayari kuacha mambo yote, gharama yake ni kubwa sana. Yesu akasema, itakufaidia nini ukipoteza nafsi yako, ukabaki na hayo mambo ambayo unadhani kwamba mambo hayo ni mazuri? Itakusaidia nini? Utabaki katika mateso, na ni mateso ya milele. Hakuna mlango mwingine tena, hakuna nafasi nyingine tena. Nafasi tuliyo nayo ndiyo hii sasa. Wakati ambao umekubalika ni huu tulio nao sasa. Kama kuna jambo la kurekebisha, rekebisha sasa. Kama kuna uovu kuacha, uache uovu huo sasa. Maana Yesu anakuja, anakuja kama mwivi. Hakutakuwa na taarifa, hakutakuwa na ishara yoyote ile ambayo unaisubiri. Dalili alizozielezea ndio hizi ambazo mwenye masikio anasikia, mwenye macho anaona. Yesu anakuja, yuko milangoni. Yesu anakuja, yuko milangoni. Je, umejiandaa? Je, uko tayari? Angalia, isiyo kama vile jinsi ambavyo Lutu alikuwa anawaambia watu wale wakwe zake kwamba Mungu ametuma watu malaika wamekuja kuharibu mji huu, hebu ondokeni haraka, ondokeni haraka, maana Bwana anataka kuparibu mahali hapa. Biblia inasema kwamba akawa kama achezaye machoni pa wakwe zake. Je, mimi nami nimekuwa kama achezaye machoni pako? Umezichukulia habari hizi kama stori zingine tu? Nimekuwa kama achezaye machoni pako? Mahali pale uliposimama juu, simama juu, njoo mbele za Bwana, mwombe Mungu, mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya neno hili, maana umekwisha kunionya mapema kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa vile vile. Ni mfano ulio halisi. Njoo mbele za Bwana, paza sauti yako, ililie nafsi yako, ililie nafsi yako. Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi?